Wanatumia vibaya ofisi na nyaraka za serikali kinyume na utaratibu uliowekwa. Lakini pia mapenzi ya kweli kati ya Tino na Jinja Maloni. Hawa ni watu waliopendana sana, walishirikiana, walifanya maamuzi kwa pamoja kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiathirike na mji. Lakini mapenzi ya kati ya Zito, Amani, Tino yalikuwa ya kweli, kwani watu hao walipendana na kushirikiana hata katika ulevi wao, japo walikuwa walevi, lakini walishirikiana hivyo hivyo. Ushirika huu unatufundisha kuwa mapenzi ya dhati ni dawa kwa wenye maumivu na mateso katika jamii. Lakini pia mapenzi mengine ya kweli ni mapenzi ya Tino na watoto wake, hasa Cheche. Kwa watoto wake hasa Cheche aliumia kuona watoto wake wateseka, anaamua. Tino alioa akiwa na umri wa miaka 20 tu. Wema alikuwa mke ndugu, yaani mtoto wa mjomba wake. Mapenzi makubwa baina yao yalikamilishwa na undugu. Hivyo mapenzi ya dhati. Ukurasa wa 71, mpendwa msikilizaji. Hoja nyingine inaonekana ni uhujumu uchumi na magendo. Joka la Mdimu linaangazia kwa kina masuala ya kiuchumi. Inaonekana masuala ya magendo yamekuwa ni makubwa, hasa kupelekea uchumi kudorora. Mpendwa msikilizaji, katika dhamira tunaweza tukaishia dhamira ya mwisho ambayo ni dhamira ya 7 inayozungumzia matabaka. Dhamira ya 7, matabaka. Dhamira ya 7 wanaonyesha matabaka yaliyoko kati ya wenye nacho na wasionacho, matajiri na maskini, viongozi na wananchi. Matabaka yaliyoko kati ya viongozi na wananchi wao. Utofauti mkubwa ulikuwepo kwamba wengine wanazibeza nyumba zote, wengine wana majumba mazuri ya kifahari, lakini wengine bado wakiwa na vibanda vya mbavu za mbwa, vibanda vya mbavu za mbwa, maisha duni ya watoto wa kimaskini. Lakini pia mpendwa msikilizaji, tumalizie katika dhamira ya 8 inaitwa ufisadi. Hii inaonyesha kabisa kuna ufisadi, uhujumu uchumi, watu wanatumia fedha vibaya. Hii ni hali ya watu walio katika nyadhifa kutumia fursa ya madaraka kujitajirisha kwa kutumia rasilimali za nchi katika miradi ya binafsi. Watu wanapewa fedha za kuendesha miradi vijijini, wanaamua kugeuza, kuanzisha mitaa. Watu wanajenga nyumba, wanajenga mitaa, watu wanajenga magorofa, wanajenga majumba ya kifahari, wanaishi maisha ya kama malaika, lakini wengine wanaishi maisha kama mashetani. Hii ni hali ya udororaji wa uchumi wa miaka ya 980. Anasema ukisoma mwandishi anasema hivi: gharama ya nyumba ilikuwa ijengwe na Wafaransa ilikuwa shilingi milioni 250, ile nyingine milioni 300. Vifaa vyote isipokuwa mbao na saruji vilikuwa vitoke nje. Hizi fedha nyingine zililiwa na watu. Kwa hiyo kwa namna hiyo miradi mingi ilibaki. Nakumbuka pia kuna kitabu kinachoitwa Miradi Bubu ya Wazalendo. Miaka hiyo ndivyo vitabu Miradi Bubu ya Wazalendo ilionekana. Fedha zinaidhinishwa, miradi haikamiliki. Kweli maamuzi magumu yapaswa kufanyika katika mambo kama haya. Lakini kipengele kingine katika maudhui ni migogoro. Kunaonekana kuna migogoro inayojitokeza katika riwaya hii. Mgogoro wa kwanza ni mgogoro kati ya makundi mawili. Walipigana, kugombana, kushusha magogo katika gari. Ukurasa wa 34. Haya ni magari magendo, magogo ya magendo. Inaonekana kabisa kuna mgogoro hapa kati ya makundi mawili. Lakini kuna mgogoro mwingine kati ya Jinja na vibaka ambao wanambaka mama mmoja na kukwapua mkufu na heleni za mama huyo. Ukurasa wa 51 na 52 unaweza ukayaona hayo. Lakini kuna mgogoro wa tatu ni wa kinafsia uliokuwa ndani ya Tino. Aliwaza namna ya kupata fedha. Tino anaumia, anateseka kwamba ndugu zake wanapoteza maisha kwa sababu ya udororaji na migogoro ya kiuchumi. Lakini pia kuna mgogoro wa nne ni kati ya katibu mkuu wa Wizara ya Mila na Utamaduni na kijana ambao walipigana kila siku ya uzinduzi wa nyumba za Brown Kwacha. Walikuwa wanagombania msichana aitwaye Esther. Hawa wanagombania wasichana, mabinti wadogo wadogo. Huu ni uharibifu. Hii ni mila mbaya kabisa. Ukurasa wa 102. Mgogoro mwingine ni kati ya mke wa Kwacha Brown Josephine na mke wa Brown Kwacha alimfumania Brown Kwacha akiwa anafanya mapenzi na Josephine. Maeneo haya yanaonekana kabisa kwamba bado kulikuwa na ufuska unafanywa na watu ambao watumia madaraka yao kwa ajili ya kuwarubuni mabinti wadogo ama hata kina mama ambao ni wajuvi wa miji. Mara nyingi wamekuwa wakiwa na mtandao mrefu kwa viongozi wa ngazi za juu. Kingine ni kipengele kingine ni mtazamo. Mwandishi anaonekana mtazamo wa kiyakinifu. Mtazamo wa kiyakinifu kwa nini? Kwani anayaona mambo kwa uyakinifu zaidi. Anayo hizo kero anazoziona katika jamii ndizo zinazotesa taifa letu, naotesa maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo mwandishi ana mtazamo wa kiyakinifu. Lakini pia falsafa ya mwandishi. Mwandishi anaamini kuwa matatizo makubwa yajitokeza katika jamii yanasababishwa na kutowajibika kwa viongozi. Urasimu na ufisadi ni kikwazo kikubwa. Mwandishi anaamini kwamba uongozi mbaya ni chanzo cha migogoro ya kiuchumi, kisiasa pamoja na kijamii. Lakini kingine ni mtazamo ni ujumbe. Mwandishi anatoa ujumbe kwamba ufisadi wa viongozi ni uhalifu mkubwa ambao una madhara makubwa katika maisha. Ujumbe mwingine, rushwa ni adui wa haki, lakini mapenzi ya dhati ndani ya jamii ni muhimu sana kwa wanandoa, marafiki na familia. Lakini jamii inapaswa kubadili mfumo wa maisha unaowakandamiza wanawake. Hivyo mpendwa msikilizaji, napenda kuhitimisha kipengele hicho cha maudhui. Nihamie katika uhakika wa kipengele cha fani, ambapo hapa ndipo tunaangalia kwa kina sana masuala mazima ya matumizi ya lugha, matumizi ya muundo, mtindo. Kama alivyozungumza katika muundo wa kitabu hiki Joka la Mdimu, limepangwa katika jumla ya sura 10 ambayo nimezichambua hapo awali. Sura ya kwanza mpaka ya 10 inahusu vitu gani? Mwandishi amepanga matukio yake katika sura 10. Kila tukio lina maana yake na dhamira zake. Lakini mtindo, mwandishi J Safari, Abdallah J Safari, katika riwaya yake ya Joka la Mdimu anatumia mtindo wa masimulizi, nafsi ya tatu imetawala. Lakini pia kuna matumizi ya nyimbo, majibizano. Hii ni mitindo yote, majibizano inaonekana kuna kujibizana baadhi ya sehemu. Lakini kuna wimbo wa Chaupele. Wimbo huu nasema, Chaupele mpenzi hayo usemayo, kama ni ya maradhi yapeleke kwa daktari. Wanaambia liache rumba na mimi sikuzoea, sitaweza kuliacha rumba kwa sababu yako. Kama wampenda nenda kwa baba, utoe mapesa ndipo urudi unioe. Ukurasa wa 70 na 71. Anaimba wimbo wa mapenzi ya dhati, anaonyesha mapenzi ya dhati kwa mwenzake. Hii ni hali ya kawaida, mtu akiwa amefurahi anaweza kuimba wimbo. Mpendwa msikilizaji, katika kipengele cha wahusika, wahusika tunaona kuna Amani. Huyu ni mhusika mkuu. Amani ni mhusika mkuu na ni dereva wa taksi. Ni kijana mchapakazi, ana huruma, ana hekima na busara, anafaa kuigua jamii. Huyu Amani ndiyo akiba ya wazee tunaowatafuta wanaoweza kuibeba jamii katika nyakati hizi za kisiasa, mvurugano wa kisiasa, kiuchumi na kijamii. Tunahitaji watu wenye hekima kama kina Amani waweze kuliokoa taifa dhidi ya matatizo mbalimbali ya kijamii, masuala ya rushwa za ngono, masuala ya ukahaba, masuala ya ushoga ambayo wengine wamebatiza jina na kuziita haki za binadamu.
Tunahitaji watu wenye busara wa kufanya maamuzi magumu ya kulinda heshima ya taifa la Tanzania na hata nje ya mipaka ya taifa la Tanzania. Lakini mwingine ni Brown Kwacha. Huyu ni mhusika msaidizi, ni mkurugenzi wa idara ya fedha za kigeni, ni malaya, si mtu adilifu, ni fisadi, anapenda rushwa, anapenda biashara za ngono, biashara za magendo, kumradhi msikilizaji, biashara za magendo, hafai kuigwa. Kwa hiyo maana yake huyu mtu Brown Kwacha ni kiongozi anayewakilisha makundi ya watu wanaorudisha nyuma maendeleo. Hawa wanapaswa kupigwa vita na kila mtu yeyote mwenye mwili. Lakini kuna mtu anaitwa Tino. Huyu ni mhusika mkuu msaidizi, ni mvuta kwama, ni baba wa watoto watatu, mjasiri, ni mchapakazi, mwanamichezo, anafaa kuigwa. Mtu kama Tino, jamii kwa sasa karne ya 21 inawahitaji kama akina Tino na akina Amani kuinusuru jamii inayodumbukia katika wimbi la mmomonyoko wa maadili, lakini dimbwi la udororaji wa kiuchumi. Lakini kuna mtu anaitwa Jinja Maloni. Huyu ana upendo, mlevi, mkakamavu, si muoga. Huyu naye pia ana sehemu zake kwamba ana upendo, lakini pia ni mkakamavu, si muoga. Jamii inahitaji watu ujasiri wanaoweza kufanya maamuzi juu ya masuala magumu ya kiuchumi. Kwa mfano, Makinikia anayofanya maamuzi magumu juu ya masuala ya udororaji wa kiuchumi na akatoa majibu yaliyo sahihi yasiyoyaathiri jamii. Lakini kuna namba 5 ni mhusika Daktari Mikwala, ni daktari bingwa wa mifupa, ni mlevi, anapenda rushwa, hafai. Madaktari kama hao wakikaa katika idara za afya, mara nyingi maisha ya watu huwa hatarini. Kwa hiyo ni vyema kuwatazama watu hawa na kuwaona kuwa ni watu wasiofaa katika jamii, lakini kupigwa vita watu wanaotumia nafasi zao hasa katika masuala mazima ya kuhudumia umma kama masuala ya kiafya, masuala ya kitaaluma na masuala mengine ya kiuchumi ama kijamii. Lakini mwingine ni Shirazi Banji, ni mfanyabiashara, anapenda kutoa rushwa. Rafiki yake Brown Kwacha hafai kuigwa. Watu ambao ni wafanyabiashara wakubwa wanapenda kutoa rushwa, hawa ndio wanaorudisha nyuma maendeleo, wanatesa wananchi hasa wanaoishi katika mazingira magumu, kwa sababu mara nyingi hukubaliwa kufanya magendo kutokana na rushwa zao. Lakini kuna mtu anaitwa Zito. Huyu ni mfanya kazi wa ndani, rafiki yake Amani na Tino, ni mtu wa kipato cha chini, ni mwanamichezo. Manake maisha ya huyu mtu ni mtu wa michezo, ni mtu wa kutoa ushirikiano, ni mtu wa kuonekana ni mwerevu katika hatua za maisha. Lakini namba 8 kuna mtu anaitwa Cheche. Huyu ni mtoto wa kiume wa Tino, ni mvulana anayesoma, ndiye anayeumia kiuno wakati wa michezo na kusherehekea uhuru wa nchi, Watu wanaoumia na kuteseka kwa ajili ya taifa hili wanakosa hata matibabu ya kutibiwa nje ya nchi kwa sababu ya udororaji wa kiuchumi. Lakini wakati mwingine watu watumia fedha vibaya. Wapo watu wanaojenga majumba ya kifahari, lakini katika kuwatibu watu wanashindwa kutambua thamani ya watu kama akina Cheche katika masuala mazima ya ujengaji wa taifa. Hivyo watu waliotunga nyimbo za taifa, watu waliojenga miundombinu ya taifa, watu waliolitumikia jeshi, watu waliohudumu katika masuala ya kiafya, ya kielimu, masuala mbalimbali, wanapaswa wakumbukwe na kupewa heshima zao katika jamii. Lakini pia kuna watu katika wahusika, tunaishia hapo, wahusika wako 8. Lakini mpendwa msikilizaji, kuna kipengele cha matumizi ya lugha. Mwandishi J. Safari anaonekana pia Mwandishi J. Safari katika matumizi ya lugha ametumia tamathali za semi kwa lengo la kuongeza hamasa kwa wasomaji. Misemo, tukiangalia katika kipengele cha misemo tunaona ukurasa wa 10 mwandishi ametumia neno hili, asiye na bahati habahatishi. Mpendwa msikilizaji, asiye na bahati habahatishi, ukurasa wa 10. Lakini pia tandu kwenda nyuma na mbele ndiyo hulka yake, ukurasa wa 25. Kwa maana yake anaonyesha kwamba wanaona kwamba binadamu kwenda mbele na nyuma ni kawaida, wakati wengine wanaumia. Kwa hiyo ni misemo ambayo inazungumzwa ukurasa wa 25. Lakini ukurasa wa 48, asiyezika hazikwi, Asiyezika hazikwi ni misemo. Lakini pia mmetupa jongoo na mtiwe, mmetupa jongoo na mtiwe, ukurasa wa 64. Lakini pia kuna matumizi ya methali. Mpendwa wa msikilizaji, methali tunasema methali ni semi zilizojaa mafumbo mazito yanayotokana na uzoefu wa kijamii. Ni semi fupi fupi zilizojaa mafumbo mazito yatokanao na uzoefu wa kijamii. Kwa hiyo methali hii, asilolijua mtu ni usiku wa kiza, kurasa wa 77. Lakini pia ukiona mwenzako ananyolewa tia maji, ukurasa wa 83. Mtaka waridi sharti avumilie miiba, ukurasa wa 98. Biashara haigombi, ukurasa wa 99. Hiyo zo ni methali. Mpendwa msikilizaji, kipenge nani katika matumizi ya lugha nyingi, kuna matumizi ya lugha nyingine. Mwandishi ameigiza maneno ya Kiingereza, ametumia lugha nyingine za Kiingereza. Mfano asema mission to seamen please, missions to seamen please, missions to seamen please. Kwa hiyo ukurasa wa 24 mwandishi anaonekana ameshindwa kutumia maneno ya Kiswahili. Ukurasa wa 24 ametumia matumizi ya lugha ya Kiingereza. Lakini kuna ingine, hey man you will pay extra dollars, hey man you will pay extra dollars. Ukurasa wa 24 pia inaonekana kwamba kuna matumizi ya lugha ya Kiingereza. Lakini kuna matumizi ya lugha ya Kiarabu, kwa mfano inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, ukurasa wa 41 inaonekana ametumia maneno ya Kiarabu. Lakini kwa matumizi, mpendwa msikilizaji, matumizi ya tamathali za semi, kwa mfano kama tashbiha. Tashbiha ni tamathali ya semi inayolinganisha vitu kwa kutumia viunganishi. Anasema hivi, Zalfa 6 ile mpendwa msikilizaji, anasema Zalfa 6 ilinguruma kama simba dume aliyeghadhibishwa, ukurasa wa 9. Lakini anasema wote walimkumbatia mpendwa msikilizaji, katika tamathali za semi nyingine ni kwamba maduka makubwa yalichipua mithili ya uyoga, ukurasa wa 26. Katika kipindi cha udoaji wa uchumi, wengine maisha yao yalikuwa mazuri kidogo, walihujumu uchumi na kuishi maisha kama malaika. Lakini kuna tashbiha nyingine, miguu yake ilikazana mithili ya upinde uliotaka kufiatuliwa. Miguu yake ilikazana mithili ya upinde uliotaka kufiatuliwa, ukurasa wa 33. Kipengele kingine ni tashihisi, utumbo ulimlaumu. Tashihisi ni tamathali ya semi inayovipa uhai vitu ambavyo havina sifa ya kibinadamu, vinapewa uhai na kutenda matendo kama binadamu. Nasema utumbo ulimlaumu, ukurasa wa 12. Mvua ikarindima kwa kiburi na kuviadhibu vibati vibovu, ukurasa wa 27. Lakini hata fikra nazo zilikuwa kama zimempiga chenga. Mpendwa msikilizaji, kuna sitiari. Hii ni tamathali ya semi inayolinganisha vitu bila kutumia viunganishi. Hapa inatumia mara nyingi vitenzi vishirikishi. Kwa mfano, sote ni kobe, ukurasa wa 72. Lakini kingine pia ni sarahange wetu mboga kweli siku hizi, sarahange wetu mboga kweli siku hizi, ukurasa wa 15. Mbinu nyingine za kisanaa, mpendwa msikilizaji, tunaita ni kuna onomatopea ama tunaita tanakali sauti. Anasema saa mezani iliendelea kugonga ta ta ta. Lakini pia namba 2 katika tanakali sauti ni kwamba akazungusha ufunguo wa gari lake kutaka kuwasha, lakini ikatokea sauti kali fupi tanyinyi. Hiyo ni mwigo wa sauti. Lakini kuna takriri, mpendwa msikilizaji, kuna funga shinda funga shinda funga shinda funga shinda, hii ni takriri. Lakini pia kuna shinda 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 shinda, hapa ukurasa wa 55, 56 na 58 zinaweza ukaona hiyo. Ukurasa wa 55, 56 ni kurejelea hiyo. Shetani oye, shetani oye, shetani chinja, ukurasa wa 58 inaonekana katika ushangiliaji wa mpira kati ya City Warriors na wale Sega Warriors katika. Lakini Lakini mpendwa msikilizaji, kuna mandhari. Mandhari imejengwa katika mazingira ya mjini. Mwandishi ametumia majina ya miji ya Mindule, Sega, Boko ambayo iko nje kidogo ya jiji la mji ama jiji la Dar es Salaam. Mandhari hii yaweza kugusa nchi zote zinazoendelea ambapo kuna hali ngumu ya uchumi na matatizo ya ufisadi na urasimu. Lakini mpendwa msikilizaji, jina la kitabu, mwandishi Abdallah J Safari anapozungumzia jina la kitabu Joka la Mdimu. Joka ni mnyama ambaye huishi katika miti ya kijani. Joka la mdimu ni aina ya nyoka ambaye huishi katika miti ya kijani. Joka hili hupendelea kuishi katika minyaa na midimu. Nyoka huyu huwa na rangi ya kijani ambayo si rahisi kumuona kwa macho, kwani hufanana sana na matawi ya mti. Kwa anaposema joka la mdimu, maana yake anamaanisha watu hubadilika kama kinyonga na kufanana kama vile wana uchungu na maendeleo, lakini kumbe ni upuuzi tupu. Lakini mpendwa msikilizaji, kwa kumalizia ni kufaulu na kutokufaulu kwa mwandishi. Mwandishi Kifani amefaulu kutumia lugha iliyo fasaha licha ya matumizi kidogo ya lugha ya Kiingereza, lakini pia amefanikiwa kutumia matumizi ya lugha ya tamathali za semi pamoja na misemo, nahau, vitendawili ambavyo tumeviona humo. Tumeona methali na misemo, vitendawili hatukuviona, havikutokeza. Lakini pia kwa kumalizia, pia kuna kutokufaulu kwa mwandishi. Mwandishi ameshindwa kutoa masuluhisho ya matatizo haya. Ameshaonyesha matukio na matatizo mengi ya kiuchumi, lakini ameshindwa kuonyesha suluhisho la matatizo ya kiuchumi. Basi mpendwa msikilizaji, kwa kumalizia na riwaya hii ya Joka la Mdimu, nipende kukukaribisha katika kituo chetu cha Winners Tuition Center kilichoko Itua, Mbeya, Tanzania. Karibu mlete mwanao. Tunafundisha shule za msingi pamoja na sekondari. Una ndugu yako yuko Itua, yuko Mbeya, yuko maeneo mbalimbali, wakati wa likizo anaweza kutembelea kituoni hapa. Lakini pia tuna kazi mbalimbali tunazozifanya, tunatengeneza kazi mbalimbali. Si hizi tu tunazozirekodi, lakini tunatengeneza vitini vya historia, Kiswahili, civics na masomo mbalimbali kama biology. Basi tunashindwa tu kwa sababu ya mfumo, tunashindwa kuvirusha hewani, lakini siku Mungu akitujalia nafasi tunaweza kuarusha. Lakini usiache kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiandika Winners Tuition Center unatukuta kabisa katika peji yetu. Lakini pia usisahau kusubscribe uweze kupata material mbalimbali. Awamu nyingine nitakuchambulia vitabu vingine kama Takadini, lakini pia nitaingia katika uchambuzi wa sarufi. Wengi wanashindwa sana lugha ya Kiswahili katika upande wa sarufi. Nitakufafanulia vizuri mada mbalimbali za sarufi ikiwemo uambishaji, aina za maneno. Nitakufafanulia pia tungo, ufafanuzi wa tungo za Kiswahili zipoje hasa kidato cha tatu. Lakini pia wale wenzangu wa kidato cha nne na cha tatu pia tutafafanua vizuri sarufi ya lugha ya Kiswahili ili kuwawezesha Watanzania wengi kuweza kumudu somo la Kiswahili ambalo kwa mtu yeyote anapaswa kupata alama A. Ukipata B basi umeteleza, lakini mara nyingi A na B ni muhimu kwako. Lakini pia tunaendelea kutoa kazi mbalimbali, tunakaribisha sana. Nambari yangu ni 0764 52 99 52. Karibu sana, karibu sana Mbeya, Tanzania. Asante kwa kunisikiliza. Majina yangu naitwa Mwalimu Benedict Josephat Fupi Mlacha. Ni mtaaluma kabisa, nimesomea taaluma ya walimu, sio kwamba nababaisha. Asante sana, karibu Itua, Mbeya, Tanzania. Usisahau kututembelea katika kituo chetu cha Winners Tuition Center, lakini pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante sana na Mungu wa mbinguni na kubariki sana. Asante, asante sana.